Ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Merry Christmas and a Happy New Year. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mpenzi mtazamaji, idara ya polisi ambayo inasimamiwa na Inspector Generali Douglas Kanja wameweza kujitokeza, ama idara hiyo imeweza kujitokeza na kusema kwamba wao hawahusiki kwenye utekaji nyara wa vijana wa Gen Z ambao unaendelea katika taifa letu la Kenya.
So those who abduct, they commit crimes. And those crimes are ordinarily presented before a court of law for a judge to decide on that. Ours is to arrest. We take to court those who meet the thresholds to be taken to the court. Those who don't meet, we release them. But if there is a case of abduction that is reported to our stations, ours is to investigate.
Inspector Jenerali huyo wa polisi Douglas Kanja aliweza kutetea maafisa wa polisi na kusema kwamba kazi yao ni kulinda wananchi na wala sio kuteka wananchi. Kanja anasema kwamba kazi ya polisi ni kukamata na wala sio kuteka. Swali ambalo tunajiuliza mimi na wewe, ni nani huyu ambaye anawateka vijana wa Gen Z ambao wanapingana na serikali ya Bwana Ruto? Na kipindi ambapo wameweza kuwateka, wanawachukua mahala ambapo haijulikani. Just imagine, mahala ambapo haijulikani, haupewi ruksa ya kuweza kuzungumza na yeyote. Sasa kama polisi wamekataa, because unaelewa kwamba polisi na DCI wako kwenye kitengo kimoja. Polisi na DCI wameweza kukataa, sio wao wanawateka wananchi. Sasa basi DCI wameweza kufanya uchunguzi upi? Wamegundua ni akina nani ambao wanawakamata wananchi? Kazi ya DCI ni kufanya uchunguzi. Kazi ya polisi ni kuwalinda wananchi. Polisi walikuwa wapi kipindi ambapo wananchi wanatekwa nyara? DCI walikuwa wapi? Hawajaweza kufanya upelelezi watueleze ni akina nani hawa ambao wanawateka nyara wananchi. Because abduction haijaweza kuanza leo. Abduction ilianza kitambo, like mwezi wa sita. Kipindi ambapo ilianza mwezi wa sita, kama DCI inafanya kazi, ni wangapi ambao wameweza kukamatwa kwa kuweza kuwateka nyara vijana wa Gen Z? None. Sasa polisi wakiwa wamekataa, hawajui ni akina nani wanawatia mbaroni ama wanawakamata ama wanawateka nyara vijana wa Gen Z. Ninakumbuka vizuri kabisa kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua aliwahi tupea jibu wale ambao wamepewa jukumu la kuwateka nyara wananchi ambao wanapingana na utawala wa Bwana Ruto. Martha Karua kipindi kimoja aliweza kutuambia kwamba kuna kikosi ambacho kinakaa upande wa Nairobi Karen, na kingine upande wa Narok. Hao ndio wako na kazi ya kuwateka nyara wananchi.
We have credible sources who have indicated that there is a special abduction stroke killer squad, which is comprised of both police and army officers. And this squad, we are told reliably, is based somewhere in Karen, near the DP's residence, and another wing of it is based in Olepolos, in Kajiado. These people also are joined, and mainly this squad is drawn from Dr. Ruto's ethnic community. We are not saying it's all members of the community, but this squad is made up of people he has picked from his community. They are also joined, we are reliably told, by Foreigners, fellow East Africans from Burundi, from DRC, and from Uganda, and God knows where else. A regime that finds it necessary to create a squad outside of official channels to abduct, murder, and terrorize citizens is a regime that has lost legitimacy and that should be forced out of power.
Kuna wale ambao wataniuliza, Mr. Eagle Ezra, kukamatwa ni kupi na kutekwa nyara ni kupi? Wacha nikupee tofauti, wapenzi watazamaji. Kukamatwa, mshukiwa yule ambaye anakamatwa ama mtuhumiwa mwenye ataenda kukamatwa, number 1, anaambiwa sababu ya kukamatwa. Number 2, wale maafisa ambao wanaenda kumkamata wanamwambia sababu ama wanajiintroduce, wanajieleza na wanamwambia sababu ya kumkamata. Number 3, kukamatwa, mshukiwa, mtuhumiwa huwa anaambiwa kwamba yuko na uhuru wa kunyamaza, asizungumze chochote. Kukamatwa, yule ambaye ameweza kukamatwa huwa anapewa ruksa ya kuzungumza na wakili wake, lakini si mtu yeyote isipokuwa wakili. Number 5, kitu ambacho unapaswa kukijua ni kwamba yule ambaye ameweza kukamatwa anafikishwa mahakamani chini ya masaa 24. Lakini sasa kutekwa nyara ni huku. Yule mwenye anaenda kukamatwa ama anaenda kutekwa nyara, wapenzi watazamaji, haelezwi chochote na wale ambao wanaenda kumteka nyara. Yaani wanakuja tu direct na kukubeba, hawakuelezi ni kitu gani ambacho kimeweza kuwaleta. Number 2, wale abductors hawakuelezi wao ni akina nani. Kitu ambacho wanakifanya ni kukuteka nyara, wanakurusha ndani ya gari, na mostly unapata kwamba wale ambao wameweza kukuteka nyara wamefunga nyuso, hawataki kuonekana. Number 3, unakuta kwamba yule ambaye amekuwa targeted kutekwa nyara haambiwi chochote ama haambiwi sababu ya kuweza kutekwa kwake. Yaani anakamatwa tu, anatekwa nyara na kuchukuliwa direct. Number 4, yule mwenye ameweza kutekwa nyara haruhusiwi kivyovyote kuzungumza na wakili. Unanielewa wapenzi watazamaji? Number 4 ama number 5, yule mwenye ameweza kutekwa nyara haruhusiwi ama afikishwi mahakamani chini ya masaa 24. Ukiangalia kuna wenye walikamatwa kuanzia Friday last week. Leo ni siku gani? Leo ni Wednesday. Hawajawahi patikana. Those are abductions we are talking about. In Kenya, katiba peke yake inasema kwamba wananchi wako na uhuru wa kupiga serikali msasa, waweze kuuliza, je, pesa fulani zimeweza kutumika kivipi? Je, mbona tunaona visa vya utekaji nyara vimeweza kuongezeka? Je, Gen Zs unakuta kwamba wanajaribu kuweka serikali kwa laini, lakini sasa serikali ambayo iko mamlakani, kitu ambacho wanataka kukifanya ni hichi. Number 1, unapata kwamba wanataka kunyamazisha wale ambao wanapiga msasa serikali ambayo iko mamlakani. Ukiweza kuangalia serikali ya Bwana Ruto, wapenzi watazamaji, baada ya kuweza kumeza opposition Raila Odinga na Uhuru Kenyatta kuelekea kwa serikali, Gen Z ndio wamekuwa wakiwapea tatizo, wanawapinga online. Kuandamana kwao wanaandamana online.
Baada ya serikali kuweza kuwafukuza kutoka kwa mitaa, Gen Z wakarudi online. So serikali imeamua kuuza uoga na kuwatishia Gen Zs upande wa online wasiandamane, wasiulizie serikali mahala ambapo inachukua hela. Do we have a country here whereby we don't have a freedom of speech, a freedom of expression? What is your take?